Leo tumekutana hapa ikiwa ni sehemu ya mwendelezo ya kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa kazi ya wasaidizi ni kutafasiri maono makubwa alionayo kiongozi na kuyaweka katika mpango kazi wa utekelezaji kutokana na eneo lililopo. Sisi katika eneo letu la mkoa wa Arusha, miongoni mwa wananchi tunaonufaika sana na kazi ya utalii. Na ukitafakari ile cheni ya utalii ni pana sana. Inaanza kwenye level ya hali ya chini kabisa ya mwananchi wa kawaida, inaenda mpaka kwa mwekezaji mkubwa anaweza kuwekeza hoteli hata zaidi ya dola milioni 100. Maana yake utalii huu unatuunganisha. Utalii unatufanya kila mmoja kwa nafasi yake na muda wake anapata kipato chake. Na haya maono, kwa sababu ni maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wasaidizi tunatafasiri kwa vitendo. Na kakaangu Murtaza, mkurugenzi wa kampuni yetu MCL, ufahamu mkoa huu wa Arusha una vyanzo vikubwa vitatu vinavyoweza kuwafanya wananchi wakaishi maisha ya mafanikio na ya starehe. Mojawapo ni utalii. Kwenye utalii huu utakuta hata ukiona kuna vituo vya mafuta vinajengwa Arusha, ni kwa sababu ya wingi wa wageni wanaotumia magari, pikipiki, bajaji, na hao wanahitaji kwenda kwenye kituo cha mafuta. Kwa hiyo ni kichagizo kikubwa sana cha uchumi katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini cha pili ni biashara. Sasa biashara hii, kuna biashara ya madini, kuna biashara ya mboga mboga, kuna biashara ya matunda, kuna biashara hii nayo ni sehemu moja kubwa sana inayofanya mkoa wetu uweze kupata maisha. Lakini la tatu, usafiri. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaweza ukasema Arusha inaongozwa na T3: tourism, transportation na trade. Sasa kwa lugha hiyo, haya mambo yote hayawezi kutokea kama hakuna usalama na amani kwenye hayo maeneo. Jambo la kipekee sana ambalo wasisi wa taifa letu wameendelea kulifanya na waliowalisi wameendelea kuendeleza juhudi hizo za kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa moja despite ya mchanganyiko wa makabila, lakini pia tunakuwa na amani ambayo inalindwa kwa vyombo vyetu hivi vya ulinzi, kwa hekima za viongozi wetu, na mwisho si kwa muhimu, kwa maombi na dua na mafundisho ya viongozi wetu wa dini. Leo tumekutana hapa tukiwa katika namna ya kutafasiri maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwaomba wadau mtunge mkono ili tuliwezeshe jeshi letu la polisi lifanye kazi yake kwa ufanisi mkubwa, huku likiwa na vifaa vya kisasa na likitangaza amani katika pande zote za mkoa wetu wa Arusha. Nawashukuru sana kwa kutunga mkono. Ilikuwa kama utani, na niwaambie tu kakaangu alikuja maalum kwa ajili ya maandalizi tulionayo makubwa ya upimaji wa afya na utoaji wa msaada wa huduma ya kiafya bure tunataka kufanya ndani ya mkoa wetu. Yeye hapa alipo, ukiacha tu kampuni yake inayoshughulika na mambo ya vifaa vya umeme, lakini pia ana hospitali kubwa inaitwa Sefi iko pale Dar es Salaam, ambayo ile hospitali aliamua kwa mapenzi mema kwamba na mimi nakuja kukunga mkono kwenye jambo la upimaji wa afya za wananchi wa mkoa mzima wa Arusha. Wakati anakuja alinikuta niko kwenye ile kliniki ya haki. Nikamwambia bwana kaka, pamoja na hayo mambo, lakini mimi na jambo la polisi pia, yote ya kwangu, lakini na jambo la polisi. Hawa ni watu wema sana ambao mimi nimewafahamu muda mrefu, na huyu hapa ni mdogo wangu, sema tu rangi yake inatofautiana na ya kwangu, lakini ni mdogo wangu na ni familia yangu ambayo najisikia faraja na upendo mkubwa kwamba familia yangu kokote inapokuwepo inakuwepo, inanisapoti na kunitia nguvu ili niweze kufanya majukumu ya wananchi niliyopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan bila kutetereka. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa upendo wenu na uwezeshaji huu, na imani hata polisi watapata morali ya kwamba kumbe kazi wanaoifanya inatambulika. Ndugu zanguni, hakuna kazi ngumu kama ya ulinzi. Na kama wewe unaiona ni kazi ya rahisi, kakae getini kwako leo. Kama wewe unaona kazi ya ulinzi ni rahisi, wewe kaa tu getini pale. Au familia yote iingie ndani, alafu ubaki wapi? Pale nje pale. Wewe unapita pita kwenye madirisha pale na nini na nini.
Uone jinsi ilivyo ngumu. Lakini inakuwa ngumu zaidi pale ambapo mvua inanyesha, alafu unakuta hata kibanda kinavuja. Kwa hiyo inakuwa ngumu zaidi pia kukiwa na matukio ya uhalifu, alafu wewe ndio in charge. Anakuja mtu pale anasema mimi nimeporwa simu yangu, mimi nimechomwa kisu, mimi nimebomolewa nyumba yangu, watu wameingia wameiba. Kwa kweli inakuumiza kwa mtu ambaye amejitoa kufanya kazi kubwa ya ulinzi. Hasa wanapopata wadau wanaunga mkono, kwa kweli si tu kwamba wanapata vifaa vya kufanyia kazi, na wao morali ya utumishi kama jeshi letu la polisi na askari wetu inaongezeka. Wewe piga mahesabu, ukipewa tu kazi ya kuwa traffic, usimame tu pale barabarani, mvua ya kwako, jua la kwako, vumbi ya kwako, alafu wakati mwingine unamsimamisha mtu anakujibu majibu ya ajabu. Ni wanafanya kazi kubwa na ngumu sana. Kwa hiyo naamini itakuwa ni moja ya kichocheo kikubwa cha kuwapa hamasa ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Hatusemi kwamba wote askari ni malaika, wapo wenye changamoto zao, lakini hatuwezi kuwatuhumu askari wote kwa changamoto ya mtu mmoja au watu wangapi au watu wawili. Kwa hiyo niombe wadau wa mkoa wetu wa Arusha na walioko nje ya mkoa wa Arusha. Kaka yangu biashara zake ziko hapa, lakini ana biashara zingine za utalii. Kwa hiyo amejiwekeza katika maeneo mbalimbali, hata kule Mwanza kwetu yupo na ni jirani yangu pia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba rasi mimi natumia marafiki zangu kujenga mkoa. Marafiki hawali ila wanaleta. Kwa hiyo uone faraja anayoipata ukiwa na watu wema ambao kila siku wanaendelea kukukumbuka, kukutia nguvu katika utumishi wako. Nyinyi mnaniheshimisha hapa, hata nikipigiwa saluti kweli nina halali ya kufanya nini? Nakuwa na halali. Si unafanya mambo. Sasa wewe unataka saluti tu, matatizo yao hutaki kuyatatua. Hujui mimi ni nani? Fanya mambo tuyaone. Arusha oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo ni mawaidi ya kwamba nitawatafutia pikipiki 50. Mungu amekuwa mwema. Sasa watu wa CRDB, NMB na MCL mmekamilisha ahadi yangu ya pikipiki 50. Sasa naanza safari ya kwenda kwenye baskeli ambazo sasa tumezibadilisha. Badala ya baskeli tunataka Arusha iwe ni Arusha inayotunza mazingira. Na ili iweze kutunza mazingira tunaenda kwenye baskeli na pikipiki zinazotumia umeme. Sasa ahadi haibadiliki. Nilisema baskeli 50, 100, maana yake hata pikipiki zile zitakuwa 100. Na tayari nimeona mpaka dakika hii kwenye orodha yangu bado sijapata tu muda wa kukaa kutulia kwa sababu ya ziara ile, lakini tayari na majina ya rafiki zangu ambao wameshakubali kunipatia, imeshafika tayari idadi ya pikipiki za umeme 60. Kwa hiyo naamini nikishatulia nikafanya mahesabu vizuri mpaka kuja kumaliza huu mwezi huu tunapoingia mwezi wa 6, yawezekana tukaanza kuitana tena kufanya nini. Tukishamaliza hizi zote hizi tunahamia kwenye magari yetu 20 ya utalii. Tukimaliza sasa tutamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na ratiba aje askari wetu wa mkoa wa Arusha wampigie gwaride zuri, na hii ni kwa sababu ya yeye. Wadau hawa wote hawa wanamsapoti Daktari Samia kwa namna ambavyo ameamua kuwezesha sekta binafsi hususan ya utalii iweze kuwa na wageni wengi zaidi. Na wananchi mtakuwa mashahidi wa mkoa wetu wa Arusha, idadi ya taa zinaendelea kufungwa, na majuzi wizara yetu ya mambo ya ndani imepitisha bajeti ya kutufungia kamera na kulifanya mkoa wa Arusha kuwa one of the smart city. Kwa hiyo kamera tunazozifunga hizi zinazoendelea zitakuja kufungwa na kamera kubwa zaidi. Kwa hiyo kuanzia mtu anatoka Kia anaenda Ngorongoro, anaenda Karatu, anaenda kokote kule kwenye mkoa huu, RPC atakuwa anaangalia tu kwenye kioo chake. Na sisemi kwamba msubiri mpaka kipindi hicho, hata sasa hivi anawachungulia na waona. Na nimemwambia ikiwezekana ndani ya hizi siku chache atatoa ripoti ya watu waliokamatwa kwa kufanya uhalifu kutokana na kamera zilizoko ndani ya jiji letu la Arusha, ili watu waone how serious the government, kwa sababu wakati mwingine tukisema mtu ahisi tu kwamba ni maneno maneno, tunakuona. Na tutajitahidi tu kwamba zile kamera zisinase sauti za maongezi yako, sababu kama unataka kwenda kwenye hoteli na una kikao chako binafsi, sio vyema tukasikiliza mpaka yale. Inawezekana ukatia hasira watu wakakufuatilia, kumbe unaenda na watu ambao husaidii kwenda nao. Lakini Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa mkoa salama. Baada ya kusema hayo maneno mengi, niendelee tena kuwashukuru wadau na kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli mnatupa faraja, na niwashukuru watendaji waaminifu wanaoendelea kufanya kazi yao kwa bidii. Haya mambo yote yasingetokea kama hata Daktari Samia asingenipa nafasi hii. Kwa hiyo naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wake kwenye mkoa, kwa sababu haya mambo angenipa mimi hapa nisingepeleka tu nyumbani. Wewe fikiria pikipiki hizi ukiziingiza kwenye kamradi na hivyo wengine kazi zetu hizi kustaafu ni rahisi. Lakini mimi siku zote nasema kwamba uongozi mzuri ni kuwatumia rafiki zako kufanya kazi yako kuwa rahisi, na wala sio rafiki zako kukutumia wewe kufanya mambo yao kuwa rahisi. Sisi kama nimeeleweka hapo. Unaweza kuwa na marafiki wanakutumia wewe kwa sababu ya uongozi wako kufanya mambo yao yawe rahisi. Lakini mimi nishaweka kiapo moyoni mwangu kwamba nitatumia marafiki zangu kuifanya kazi niliyopewa kuwa kazi ambayo inaenda kugusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Leo kuna mtu anaweza asielewe MCL wamefanya nini. Hii pikipiki akikaa askari hapo akafanya doria mtaani kwako, wewe utapita na pochi yako, utapita na mali zako, utakuwa uko salama kwa sababu ya uonekanaji wa polisi wakiwa kwenye majukumu yao ya ulinzi. Kama polisi hana hicho kifaa, hawezi kukufikia kirahisi. Kwa ndugu zetu hao wanatusaidia kuwafikia wananchi wengi kwa wakati, na sisi kule jeshini tunajua kabisa visibility ndio mpango mzima. Kwa sababu kama hamuonekani, hata adui naye anajisikia yuko salama. Kwa hiyo naomba wananchi wa Arusha muelewe kwamba wadau wanaotuunga mkono hawamungi mkono tu mkuu wa mkoa wala rasi kakaangu hapa Msa, wanatuunga mkono sisi wananchi tulioko huko chini. Kwa hiyo kama wewe uko kwenye mitaa huko unaona kuna ujambazi, kuna uhalifu unaendelea, fahamu ya kwamba serikali yako ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wadau wa maendeleo wanataka uendelee kuwa salama. Ombi kubwa tu kwenu, endeleeni kutoa ushirikiano na kutoa taarifa kwa viongozi pale ambapo mnaona kuna dalili ya uhalifu au mhalifu mnamfahamu. Msiwe sehemu ya kuficha wahalifu na mwisho tukajikuta mkoa wetu tunapambana wachache, wengi kumbe wanaamua kuwaficha wahalifu. Kwa sasa jeshi letu la polisi linafanya kazi kubwa sana na tunaona mambo yanazidi kubadilika usiku hadi siku, maanake ushwari unazidi kuongezeka, na hizi kamera tunazozifunga na hizi taa za barabarani zinazoendelea kuwekwa itakuwa kwa kweli tija kubwa. Na nitoe rai yangu kwa wale wenye uwezo, mwananchi yoyote aliye na uwezo kwenye nyumba yake ana uwezo wa kufunga pia security light. Nirudie tena, mwananchi yoyote mwenye uwezo kwenye maeneo yako una uwezo wa kufunga taa za nini? Za usalama. Maana yake unaangalia tu kama barabarani wameweka taa, mwambie mwenyekiti wako wa mtaa, bana, mimi nataka kununua taa kama ile ya sola, naweka hapa, naweka hapa, naweka. Unaweza kufunga taa moja, unaweza kufunga taa mbili, unaweza kufunga taa tatu, inategemea na ukubwa wa eneo lako, ili mwisho wa siku Arusha yetu yote usiku ukiingia inakuwa ni nuru. Na tukifika kwenye hiyo point tutaongeza na muda wa kufanya nini? Biashara. Nataka muda wa kufanya biashara uendelee kuongezeka. Na kuombe la mwisho, njoo tufungulie mgahawa hapa, njoo utengeneze hata hoteli hapa. Tuna upungufu wa vyumba. Najua huko Mwanza huko umetengeneza mambo makubwa sana. Mwanza kule ana loji moja kubwa sana inaitwa Wagihili. Inaning'inia, ukilala pale unalala huko mlimani na huko ziwani. Sasa ni moja ya loji maarufu sana kule kanda ya ziwa, na ni inafanya vizuri sana na ni eneo moja zuri sana, na mpaka na wanyama pale. Ukiingia pale una zoo, kuna nini. Kwa hiyo unaweza kaamua mwenyewe uangalie walioko bahari ziwani au uangalie wale walioko kwenye nchi kavu. Sasa njoo na hapa utufanyie kitu.
Inshallah tutakuunga mkono.
Njoo na hapa ufanye kitu. Tunayo mataasisi AICC wana maeneo yao, National Housing wana maeneo yao, TBA wana maeneo yao, jiji wana maeneo, watu binafsi wana maeneo. Kwa hiyo unaweza kaangalia tu kwamba mimi eneo la nani, mnaingia nao makubaliano, mnatengeneza mradi. Tunataka tuwe na migahawa mingi mizuri ya kisasa, tuwe na hoteli nyingi nzuri, tunataka kuwa na mpaka na night club ili hao wageni wakija wasilale wale, yani tunakula hela yao Vile vyumba wanabaki kuvilipia kama sehemu ya kubadilisha nguo na kuweka mabegi. Sisi tunataka hela yao tu. Yaani tunataka tuichukue hela yako bila kelele. Na namna ya kuichukua hela bila kelele ni kutengeneza mazingira mazuri. Kwa kweli, kwa sababu kwa projection tulionayo nina uhakika mwaka huu utavunja rekodi ya miaka yote kwa kazi kubwa ambayo Daktari Samia amefanya.
Kuwapa fursa hizi.
Na juzi kwenye jarida la kimataifa la utalii, Tanzania imeongoza bara zima la Afrika kwa kuwa best destination na collection kwenye robo mwaka ya research yao. Na kwa dunia Daktari Samia kaiweka Tanzania kwenye ramani, tumekuwa namba 5 kwa nchi bora ya utalii na iliyokusanya mapato mengi kutokana na nini? Na utalii.
Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Ndugu Misail Musa, Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha, Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Arusha, wageni waalikwa, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru Mungu kukutana na mahali hapo siku ya leo. Sisi Multicable tumekuja kuungana na juhudi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kampeni yake kuifanya Arusha sehemu salama. Leo hii tumekuja kukabidhi pikipiki 10 ili kuunga mkono juhudi hizo. Sisi kampuni ya Multicable inaahidi kutoa ushirikiano kwa ofisi ya mkuu wa mkoa Arusha, na tutaendelea kushirikiana na zoezi hiyo, na tuombee Mungu Arusha iwe mahali ya tuongeze watalii waendelee kuja Arusha na tukuze hiyo kitu ambayo Mama Samia Suluhu anataka kuifanya. So asanteni sana, asanteni. Nashukuru na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile kilicho anachokifanya kwa ajili ya Tanzania na kukuza utalii wetu wa ndani wa nchi. Asanteni sana Arusha, asanteni sana Tanzania, na Mungu ibariki Arusha na Mungu ibariki Tanzania.